Huku tukiwa tumeshaeleza yale yote ambayo rais wetu ameyatenda kwenye huduma za jamii, namna anavyokuza uchumi na uimarishaji wa diplomasia, namna anavyotunza tunu ya ulinzi na usalama, mshikamano. Tumeeleza pia na sekta ya habari namna ambavyo tumeshiriki ikiwemo na mitandao ya kijamii. Mafanikio haya ya mitandao ya kijamii yametokana na utendaji wa rais wetu. Endeleeni kuichukua hiyo na kuona kuwa ni fursa kwenu na kwamba serikali inawaahidi itaendelea kufanya kazi na nyie. Sasa haya yafuatayo ni muhimu kwa wizara kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na wadau wengine wa habari. Andaeni na kutoa mafunzo rasmi kwa wanahabari wa mitandao ya kijamii ili mwajengee uelewa kuhusu sheria, kanuni na maadili ya fani yao ya habari, na hii itasaidia sana kuepuka utoaji wa taarifa ambazo zimezungumzwa hapa za upotoshaji, za ugombanishi, lakini zile ambazo hazina maslahi kwa jamii yetu. Lakini la pili, kwenu waandishi wa habari, igeni mfano mzuri wa JUMIKITA kwa wale ambao hawajaunda umoja wao, kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inapaswa kutumika kwa manufaa ya jamii nzima, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa muhimu zinazoelimisha na kuhamasisha na kuburudisha katika nyanja mbalimbali mtakazozitumia, iwe ni magazeti au vinginevyo, kwa maana habari kwa jumla. Lakini kwa mitandao ya kijamii hii inaweza kuleta maslahi mapana. Tumeiona hii jumuiya yenu ikikemea wale ambao wanataka kuiharibu nchi yetu. Nimeona mwenyekiti siku moja alikuwa mkali kweli kweli, akikemea wale wapotoshaji, akikemea wale ambao wanapenda kusema mabaya tu ya serikali. Tatu, Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu vya siasa, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu, ili aendelee kutekeleza majukumu yake. Kazi yake kubwa tumeiona, matunda tunaendelea kuyatumia, hakika yamekuwa ni manufaa makubwa kwetu sote. Kwa tunao wajibu huo, na leo hii tunao viongozi wa dini, niwasihi muendelee na kumwombea, mliombee taifa hili liendelee kuwa tulivu, lenye mshikamano, tulivu na amani. Lakini tumwombee rais wa nchi, rais ambaye ana majukumu mengi ya kimataifa, na sasa kishamwombea vizuri rais wetu ikiwapendeza na sisi wadogo wadogo, ili tupate nguvu pia, tulindwe na waovu wote, ili tuweze kumsaidia vizuri mheshimiwa rais, lakini kwa maslahi ya nchi yetu. Haya kweli viongozi wa dini, wananchi huko nje, taasisi za umma, sekta binafsi na vijana wa makundi mbalimbali, tumesisitiza kwenda kuhakikisha kwamba taifa hili tulilinde kwa nguvu zote. Na nyie wana mitandao mko kwenye makundi haya, mna nafasi ya kulilinda taifa letu lipate mafanikio makubwa, na tuweze kumtangaza pia kiongozi wetu, mafanikio aliyoyafikia, lakini pia na huduma anazozitoa kila siku, na tumtie moyo ili aweze kuwa na mipango zaidi ya nchi yetu. Tano, mamlaka zinazohusika ziendelee kusimamia vyombo vya habari, vizingatie maadili, viache kujihusisha na uchapishaji wa taarifa ambazo hazina maslahi kwa taifa, zinavunja maadili yetu, mila na desturi ya Tanzania. Hii ni jukumu la sisi la vyombo vyetu. Tutumie pia fursa majadiliano haya katika kongamano hili kushughulikia changamoto ambazo waandishi wa habari mnakabiliana nazo, nishalieleza. Na kwa hiyo ninaamini baada ya kikao hiki yatakayokuja serikalini kwetu kupitia wizara, basi yale ambayo yataishia ndani ya wizara yataishia huko, kama kwingine yatapanda juu tutayapata. Na hii tunaamini serikali itafanyia kazi mapendekezo yenu yote mtakayotoa. Saba, wanahabari, endeleeni kufuata misingi ya taaluma. Taaluma hii ni nzuri sana. Taaluma hii wala haihitaji propaganda. Taaluma hii ni ya watu wenye weledi, na nyinyi ni mashahidi.
Mashuhuda wa madhara makubwa ambayo katika nchi mbalimbali yameanza kujitokeza na kuparaganisha hizo nchi na kushindwa kutekeleza majukumu kwenye nchi hizo. Lakini pia tuendelee kutumia fursa ya uwepo wa mitandao hii kiuchumi, lakini pia kunufaisha umma. Nimefurahi sana hapa niliposikia Bwana Melissa kwamba yeye ana taasisi yake inaitwa GHN. Huyu kupitia mitandao yake ameweza kuwashirikisha wadau huko huko waliko. Katika kipindi cha masaa 72 alikusanya milioni zaidi ya 200 kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Na mimi nimepata nafasi ya kumuita kujua namna anavyowahudumia wale, na kama je, kazi anaifanya kwa uaminifu. Maana unaweza kuwa unahamasisha hapa alafu wewe unasema ya wagonjwa, mgonjwa moyo, kumbe za kwako wewe na moyo wako. Lakini Melissa ameweka utaratibu mzuri, akaja na assistant wake, umekuja na transaction, ile statement inaonekana kabisa, fedha inaingia, alafu inaonekana kabisa utoaji wa fedha, kapeleka wagonjwa India, kapeleka Misri. Umeona ile wakati anawasilisha, mpigie makofi. Naona hiyo fursa na nyie fanyeni. Kuna fursa ya kuhudumia pia jamii. Tunaamini na nyie pia mnaguswa na haya, na mkiwa na moyo huo hutaruhusu mtu mwingine yote apate madhara kwenye nchi hii. Kwa hiyo hili tuendelee kutoa ushirikiano kwa wote ambao wanatumia taaluma yao kuhakikisha watu wengine wanapata manufaa. Lakini la mwisho hapa ni waagize sasa wakuu wa taasisi za serikali, lakini wanahabari wa taasisi za serikali kutoa ushirikiano wa karibu na wanahabari na taasisi za mitandao ya kijamii katika kutoa taarifa zinazotakiwa ziwe publicized. Imeelezwa hapa kwamba mimi nikitaka taarifa sipati, lakini mtu wa ITV, TBC akisema mimi natoka TBC naomba taarifa hiyo, nampa. Kwa nini hatuaminiani? Mheshimiwa Waziri, kuna umuhimu wa kikao cha pamoja wanahabari wa wizara na hawa ili wafahamiane, alafu watoe taarifa. Na kwa kufanya hivyo itarahisisha mambo mengi sana. Serikali tunahitaji kutangaza kazi zetu, na mtangazaji wetu wa kwanza mle ni afisa habari wa serikali, na mkurugenzi wa habari yuko hapa. Najua hili ni jukumu lako mkurugenzi wa habari. Maafisa habari wako wa wizara hawatambui hawa, na habari zinachelewa kufika, na nyingine tukiwa hapa kwa mkuu wa wilaya yuko site anazindua mfereji, lazima ujulikane kama mfereji leo umezinduliwa, hata kama itakuwa mita 2 lazima ujulikane. Hao wako tu picha nzuri, hawa wanazipiga picha nzuri sana. Siku hizi kuna style ya kupiga picha, unakwenda mbele, unarudi, unarudi. Kwa hiyo wamebobea hapa, wana uwezo mkubwa hapa, maandishi na nini, na sasa wameimprove. Na kwa kuwa tuna mpango wa kukaa pamoja, semina, elimishana, tutafika hatua nzuri. Hii sasa tunaanza. Ndugu wageni waalikwa, kulikuwa na maombi mbalimbali yameshajibiwa na Mheshimiwa Waziri, mfumo wa tozo, punguzo la ada, yote yameshazungumzwa. Kujengea uwezo, tumeeleza uhuru ulindwe, tumeeleza ile tatizo la Kaliua lile, tutawasiliana na mamlaka ya serikali kule tujue ni nini kimetokea. Nashukuru sisi tukiona clip zenu wapi huko Simiyu, Busega huko, wananchi kapigwa, naonekana kuna shida, nampigia mkuu wa wilaya, hii ni nini? Na ile taarifa sasa hivi nafuata, napata taarifa hiyo. Iko tukio moja tuliendesha, hatutaki kulitangaza kwa sasa, liko huko Mbeya, tunaendelea kufunzana nalo. Nyie ndio mmetuonyesha, Tumefanyia kazi. Serikali iko busy kule, jeshi la polisi liko kule busy Mbeya, tumefanya ufuatiliaji wa hiyo. Kwa hiyo haya ni mahusiano mazuri kati ya wanahabari na serikali. Serikali tunajua matukio haya kupitia nyinyi, na sisi tuko busy kwenye mitandao, ingawa siko Instagram, sijui nako huko na mambo mengi huko, unashindwa kufanya kazi. Lakini watu wetu wanatuletea kuna hili muhimu, wanachuja na kuleta. Kila kitu mkiona huko unaweza ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo muone kwamba tunakwenda mbele. Sasa ndugu wanahabari, tunapokuwa hapa tukiwa na umma kama huu, sisi kwa serikali tunafurahi kwa kuleta pia na ajenda za kitaifa kwenye mikutano kama hii, na nyie mjue. Lakini kwa kuwa leo niko na wanahabari, basi nitumie uwepo wenu na fursa ya uwepo wenu, mwebebe na haya, waambieni wananchi. La kwanza, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Ni haki yako na wewe pia, ni haki yako kwenda kupiga kura, lakini hata kuomba na wewe ukapigiwa kura mwezi wa 11. Uwe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, chagua tu unataka wewe. Unataka ya mtaa, ya kijiji au kitongoji. Mtaa na kijiji, mtaa ni kwenye manispaa, lakini ingekuwa wilayani huko halmashauri ya wilaya ni kwa kijiji. Ndio hiyo. Sasa ni mwaka huu tunahitaji kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kupiga kura, hiyo ni haki yao. Lakini tuhamasishe Watanzania wajitokeze kuomba nafasi mbalimbali, lakini tuwaambie tunahitaji watuchagulie kiongozi ambaye atawajibika. Nenda mkasema. Sasa kabla hatujafika kwenye uchaguzi, tutakuwa na zoezi hapa katikati. Zoezi hili tunataka kila mmoja akajiridhishe kwenye eneo lako, jina lako lipo, ili siku ya kupiga kura sio tukakuta wengine wanakaa pembeni, mimi nimekuja hapa jina langu amelifuta, au kutaka mimi nipige kura. Hii hatuitaki. Tunataka kila mmoja jina lake liwe pale. Sasa tutakuja zoezi la uhakiki wa majina kwenye daftari la kupiga kura. Kuna mambo matatu. Moja, inawezekana umehama eneo, au nyie wasomi hapa chuo kikuu mwezi wa 11 mtakuwa kwenye muhula hapa, lakini ulijiandikisha Mbeya kule Busokelo. Vipi kwa kweli umeinama, nimekugusa nini? Umetoka Busokelo huko hapa na mwezi wa 11 utakuwa hapa na una haki ya kupiga kura. Nenda kabadilisha anwani. Kawaambie mimi nimetoka Busokelo, nilijiandikisha kadi hii, namba hii, sasa niweke hapa. Ili upige kura hapa, kama unataka kugombea hapa juu yako, wananchi watakujua tu. Hiyo moja. Lakini mbili, kwa mara mwisho tulipoandikisha inawezekana wewe ulikuwa chini ya miaka 18. Sasa umefikia miaka 18. Unayo sifa ya kupiga kura. Nenda kajiandikisha fresh. Kajiandikisha. Lakini tatu, tunataka uone kama jina lipo kweli ili uweze kupiga kura kwa uhakika. Hiyo ajenda ya kwanza. Nenda mkatusaidie kuwaambia wananchi. La pili, mmeisikia kampeni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na sasa amekuwa kinara mhamasishaji barani Afrika wa matumizi ya nishati safi. Na sasa ni kampeni kwa Watanzania na imeenda mpaka bara la Afrika. Na wiki moja iliyopita alikuwa Ufaransa, alikaribishwa kwenye mkutano wa kimataifa bara la Ulaya kuhakikisha kuwa na yeye pia anatoa kauli ili nchi nyingine ziweze kuchukua hiyo matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambayo tunakwenda sasa kuokoa ukataji wa misitu kwa ajili ya kuni na kuchoma mkaa, yenye lengo la kuhifadhi mazingira. Mbili, tumepoteza Watanzania wengi wa kupata moshi miaka nenda rudi, afya na kupunguza pia hata uhai. Kwa hiyo Nataka tuimarishe afya ili tuondokane na wanaopika kupata moshi kwa muda wote wa upishi. Ndivyo tulivyoishi, lakini sasa mwisho tumetoka huko, hata mimi nimetokea huko, lakini sasa tubadilike. Kwa kampeni hii tunahamasisha nishati, matumizi ya nishati safi. Nishati safi ni ipi? Tumia umeme kupikia sasa badala ya kuni na mkaa. Tumia gesi badala ya kuni na mkaa wa kuni. Tumia, kuna teknolojia ya kutengeneza mkaa kutokana na takataka, mahindi, wengine wanatumia zile za seremala, wanatengeneza mkaa huo safi, lakini sio ule wa kukata miti. Unachoma mkaa rasmi kwa ajili ya mkaa, lakini hii ya kutengeneza mlango, lakini sasa ile yale zile takataka zile wa kutengeneza mkaa, hiyo haina shida. Nataka tuhifadhi mazingira. Lakini kule mkoani Ruvuma na kule Kyela kuna machimba mkaa pale, mkaa wa mawe ule unatengeneza pia mkaa wa kupikia ule rasmi. Hiyo ndio nishati safi. Kwa hiyo nimeshaagiza eneo lolote lenye watu kuanzia 20, 30, 40, 100, 200, 300. Kama mkuu wa chuo ukatoka huko kafeteria, gesi tu sasa. Kuna mkaa wa kuni, yaani magunia umeyatoa Kisarawe, umejaza kwenye lori, umekata msitu. Nataka tuachane kabisa na hiyo, tuhifadhi misitu. Kwa hiyo tumeshaagiza taasisi zote zenye makundi ya watu, sekondari, boarding, vyuo vikuu, magereza, maeneo ya majeshi, sasa ni mwendo wa gesi, umeme, mkaa huo uliotengenezwa kwa teknolojia hiyo, na tumeshaanza kutekeleza tayari, mabadiliko yameshafanywa. Nilimsikia Mheshimiwa Waziri wa Mali wa Ofisi ya Makamu wa Rais akieleza taasisi ambazo tayari imeshabadilisha teknolojia hiyo, huku tukihamasisha matumizi ya mtu mmoja mmoja. Lakini tumefungua fursa ya ujasiriamali. Anzisha biashara ya kuuza majiko ya gesi, majiko ya umeme, kachukue mkaa Songea, njoo hapa ule wa makaa ya mawe, pesa. Tumefungua milango. La tatu, AFCON, mashindano ya AFCON. Sasa hivi tunaanza kuieko hiyo kwa sababu rais wetu alitoa kibali Wizara ya Utamaduni, Michezo na Sanaa ikubali kupokea wenyeji wa michezo ya AFCON mwaka 2027. Uwepo wa michezo hii ina fursa nyingi pana, zinakuja nchi nyingi tu hapa, watalala hapa, watakula hapa, watacheza hapa, watakunywa hapa, hapa, hapa. Huduma zote hizi za kunywa maji, juisi, AFCON na nini zote pesa hapa. Lakini pia wakija hawa na sisi kwa maendeleo tunayoyafikia sasa ya kimichezo, ninyi mnajua tuna timu nyingi nyingi zimeenda mpaka kombe la dunia, tumeanza kuona miaka hii katika kipindi cha Mama Samia. Shapeleka timu ya mpira wa miguu walemavu kombe la dunia, shapeleka Serengeti Girls kombe la dunia. Sasa tunataka timu yetu ya taifa iingie AFCON kama tulivyoshuhudia juzi juzi nchi nyingine. Sasa si ndio wenyeji? Sasa mwenyeji anatoka, lazima tuige Senegal. Senegal wale Cote d'Ivoire wenyeji ndio wamekuwa mabingwa. Sasa nataka tuwe mabingwa. Sasa lazima tuanze sasa. Vyombo vya habari, endeleeni kueleza faida ya hiyo AFCON. Endeleeni Watanzania tuwe wamoja katika kuanzisha na timu zetu ziwe pamoja. Nataka tuanze sasa hamasa. Najua kuna waandishi wa habari hapa. Na mimi ni mwandishi wa habari, nisoma hapa sports journalism. Anzeni sasa kueko hii ili Watanzania wajue kwamba tuna mashindano ya AFCON na faida zake. Najua wachambuzi mpo, chambua, fanya interview na wizara. Faida ya AFCON, nenda TFF kwa sababu ni mpira wa miguu ule. Tunajenga viwanja Arusha tayari ujenzi umeshaanza, Dodoma.
Hii tunakarabati Mkapa, Uhuru, Majimaji, Kirumba, tutakuwa na viwanja standard, watu wajenge hoteli nyota 5, wawekezaji walale huko Zanzibar, watalala kule pia. Utalii Serengeti, Ngorongoro, eleza faida zile, fanya uchambuzi, nenda sasa kwenye vyombo, eleza. Tumeshamwagiza Mheshimiwa Waziri ya kukutana na waandishi wa habari ili mtengeneze logo, mwanze kuichezesha sasa kwa ajili ya mwaka 2027. Serikali sasa tunataka tuunde hiyo timu yetu ya taifa hiyo, tukaiweke tutakapoiweka huko ili ije ishinde.